Unaweza ukatoa pisi 100 ndani ya siku moja. Yes.
Kwa mfano kama sasa hivi mama amesema okay, sawa, sisi kama serikali tunanunua hiyo mashine, lakini kwa sasa tutaishikilia sisi serikali kwa maana ya kuweza kuioperate, lakini na kukusaidia wewe.
Naam. Yes. Yeah. Yes.
Unadhani ni product gani ambayo unaweza ukaipeleka sokoni haraka?
Product ya kwanza ambayo tunayo ni taa ambayo ziko faster zaidi.
Sawa.
Pia hii taa itakuja na product nyingine ambayo ni very nani kidogo, mtaweza kuiona ambapo pindi tuna launch, ambayo pia inatoka kwa haraka zaidi, ila ni product moja ambayo kwa watu itakuwa ni matumizi mazuri zaidi kwao.
Okay.
Yes.
Okay, okay, okay.
Yeah.
Na labda je kupata nafasi, kwa sababu nikiona mimi nikikuona na kuona wewe ni bidhaa na ni mtaji ambao unatembea, hujawahi kutufuata labda mabenki kuzungumza nao kwamba bwana, mimi na hii kitu mkikubali tukawa partnership, mkiinvest, mimi naweza kuleta hii bidhaa.
Yes.
Hujawaza hicho kitu? Najua uko na Profesa Mtambo, ni mtu ambaye mbobezi sana katika haya mambo.
Mtambo. Yes. Yeah. Kikubwa sana tumenani kidogo tumeshirikiana na kampuni ya NMB Bank. So na NMB amejitolea kutusupport, amesema atatupatia zaidi ya bilioni 1.
Wow. Very nice.
Yes, kwa sababu ya kuanzia kufanya pilot. So tutatengeneza kakampuni kadogo ambacho tuta produce products kadhaa ili mradi tuanze ku pilot. Baada ya kuona bidhaa zina soko na watu wamesupport, baada hapo tunaweza tukapata watu wengine pia.
Shout out kwa NMB SA.
Amina. Baada hapo tutaendelea kupartner na watu wengine ambao pia watakao kuja kuwekeza ili weze kutoa vitu zaidi. Na pia tunatoa nani kwa mtu yote anayetaka fursa kwa mtu yote anayetaka kusupport.
Fursa ama kwa mtu anataka kusupport.
Yes, labda wewe kakaangu unaweza ukasupport pia, unaruhusiwa kuendelea kusupport hii teknolojia iweze kwenda mbali zaidi. Yes.
Okay, okay. Hongereni sana, hongera sana.
Asante, asante. Yeah.
Naomba unifikishie salamu zangu kwa Profesa Mtambo.
Yes, atasikia.
Naomba zifikishe salamu zangu sana. Nikipata nafasi naye at least kukaa naye kumuuliza vitu vingi kuhusiana na pale alipo.
Yes.
Inawezekana kuna watu wengine tena watafiti wakubwa wako pale ambao hawajapata platform kama hii ya kuzungumza.
Yeah. Yes.
Lakini nina vitu vingi sana vya kukuhoji Horace kwa sababu ya time, muda, lakini nikikuangalia wazazi wako wako wapi kwa sasa?
Naam. Si tunaishi Temeke. Yeah, tuna familia ya Temeke. Familia yetu ni watu 6. I mean kuna baba, mama na wadogo zangu wengine watatu.
Wanachukuliaje wakikuona wewe katika hali kama hiyo ya kutafiti, kuhangaika huku? Na uliniambia kuna issue ya panya, sikuelewa hapa.
Yes, yeah. Kikubwa sana tuna wanasupport na pia familia yangu inaangalia zaidi na pia wameshazoea kwa sababu ni vitu yani sio vigeni kwao. So
Baba amekubali uendelee na hiyo hiki kipaji baada ya shule kidogo kusimama kabisa?
yes, kabisa kabisa, kwa sababu pia familia yetu ni watu wa dini sana, kwa wamenani wakasema kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. So unaweza ukafanya vitu vingine, na pia tunavyoendelea zaidi, wanavyoona mafanikio sehemu nazoenda, watu tunakutana nao wanasema ya kidogo Mungu anaendelea kutubariki na tunaweza tukaangalia tunaweza kufika mbali zaidi katika masuala ya teknolojia kuweza kusaidia hata familia yangu ikafika mbali zaidi.
Yes.
Yes.
Umenigusia hapa NMB Bank tukiwa tunamalizia kwamba wanaweza kufanya kazi na nyinyi siku za usoni.
Yes.
Nani alienda kufanya presentation? Na siku presentation pale nani alikuwepo?
Yeah, siku ya presentation ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu ni mzoefu pia kwenye masuala ya presentation, so nilienda pale kufanya presentation na presentation aliandaa dadangu mmoja anaitwa Silvia. Yes, aliandaa ile presentation. Dadangu mmoja nampenda sana, aliandalia ile presentation moja nzuri sana. Sasa nilipofanya ile presentation watu walipenda na wakaona kwamba wow, hiki ni kitu ambacho kweli tunatakiwa.
Hawakushangaa kwanza, maana waliamini labda ni jitu fulani linatokea huko.
Walishangaa, yeah. Yes, walishangaa kwanza wakasema kwanza, yani hawakudhani kwamba mimi ndo nitaenda kujitambulisha kama CEO. Walizani labda jamaa mmoja hivi lina ndevu kama nani, yes, yeah.
Hii unajua CEO, unajua ni mtu ambaye unajua na miaka 60, 55 huko.
Ehe. Yeah, nilipoenda kujitambulisha pale, my name is Horace Bruce, I'm CEO of HOP. Wakashangaa, wow, you are CEO, na age ngapi? Nikamwambia na miaka 20. Wakaona, yani wali be happy na kushangaa kwamba yani ni CEO kijana ambaye amefanya mambo makubwa, tena wakiangalia bidhaa ambazo nimezitengeneza wakasema du, kweli ni surprise kwao. Kwa hiyo ikawa surprise kubwa sana. Tulikuwa pia na Profesa Mtambo na baadhi ya wakurugenzi wengine wa pale Tildo. Kwa hiyo tukaenda ku negotiate na NMB na kuweza kutusikiliza zaidi, na pia tulikutana na CEO NMB yule mama, tunaweza tukapata nafasi ya kuongea naye pia, akaweza kushauri vitu kadhaa. Kwa hiyo tukafika mbali zaidi katika masuala ya kukubaliana katika haya masuala ya kwenda kutusaidia sisi mradi tuweze kutengeneza kampuni iweze kufika mbali zaidi.
Huyu ni Horace, kijana ambaye ana maajabu mengi sana. Mimi nimekaa naye off air tukazungumza vitu vingi sana. Ana akili nyingi sana. Alikuwa ananiambia hapa kwa habari ya mende kwamba mende ana uwezo wa amesema kwamba mende akifa yeye ana uwezo wa kumwamsha tena yule mende, na kuna namna ambavyo akimtengeneza mende akaoperate, yani akanafanya kazi zingine.
Yes.
Hiyo tutakuja kuzungumza naye siku nyingine.
Yes. Naam.
Horace, mimi ninakuombea maisha marefu zaidi na kuona unahitajika kusaidiwa na taifa kwa sababu we ni mgodi unaotembea.
Amina. Yes. Naam. Naam.
Kama wenzetu wangekuona huko wakakuchukua, basi tungeumia sana Watanzania, lakini kwa sababu umeanzia hapa nyumbani, Mungu atakufanikisha katika vision zako.
Yes. Naam.
Mungu atakufikisha.
Amina kaka.
Muda wako mwingi huwa unafanya nini ukiwa peke yako?
Amina. Muda wangu mwingi sana asilimia, yani naweza nikasema asilimia 99 au 24 hours kwa masaa, naweza kutumia muda wangu mwingi sana kwenye kujifunza vitu mbalimbali. Natumia pia kufanya research mbalimbali. Na ukiona nimezidiwa sana, naingia kwenye ibada kidogo kumwomba Mungu zaidi aendelee kunipa akili, maarifa, ili mradi pale nilipoishia anipe uwezo wa kumalizia. Naam. Kwa unapoona nimefeli kidogo, naingia kwenye maombi, Mungu anaweza kunisaidia zaidi pale nilipoishia niweze kufika mbali, ananisaidia. Kwa naendelea kumalizia issue zangu ambazo nimezifanya.
Kuna vijana wangapi kama Horace ambao wako nyumbani na una kipaji? Inawezekana shule imekataa na wazazi, hii nirudi kwa wazazi. Wazazi ni kama hamumuelewi mtoto wenu, hamwaelewi watoto wako. Lakini ukimchunguza mtoto ana kitu. Horace anasema yeye hakukata tamaa. Baada ya shule kuishia form 4 akagundua ana uwezo mkubwa zaidi wa kiscience kama hivi ambavyo umeona na ubunifu zaidi.
Yes.
Mzazi, chochea spidi ya mtoto wako kwa kile kitu ambacho unaona kabisa hiki kinaweza kikaletea manufaa siku moja familia, lakini taifa kwa ujumla. Neno la kumalizia, unawaambia nini fans wa Chomoza, lakini pia wito wako kwa Watanzania, na kama una neno la kumpelekea Mheshimiwa Rais na taasisi ile nzima ya rais pale Ikulu?
Yeah. Kikubwa kabisa kwa vijana wenzangu, naomba kwamba tupende sana kujikubali wenyewe. Pia usione kwamba umefeli ukasema pale ndo mimi nimebasi nimemaliza. Hapana. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kufanya kuweza kukusaidia wewe pia kuweza kujikwamua katika masuala yako mbalimbali. Ukiachana na hapo, mimi nilijitahidi sana kuwafundisha vijana wenzangu katika masuala mengi ya kiteknolojia, kujikwamua wenyewe kiuchumi. Kwa hiyo yani cha kwanza kabisa ni kujikubali. Maana watu wengi naokutana nao wanasema mimi basi bwana hapa nilipofika no. Yeah, no, yani penda sana kujikubali na tunakwambia ishi kwa imani. Kwa mfano kama baba yetu Ibrahim alikuwa ana kizazi mkewe, ila aliomba kwa Mungu, Mungu akamwambia utapata ukihesabu nyota au ndio familia yako itakuwa kama nyota. So imagine unaomba familia yako kama nyota, why afu mke wako unaangalia na miaka 60. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu zaidi. So cha kwanza ni kujikubali. Kwa hiyo alijikubali na akawa na imani kwamba kama Mungu amesema, atasema kwamba mimi kweli nitapata kizazi, kweli ninaweza nikawa na hiyo familia. Kwa hiyo ukishapata ile, angalia kilichokuwa ndani yako kinachokuhimiza wewe kuwa mtu fulani, ambacho ukishakuwa nacho, kaza nacho hicho hicho, tembea. Mimi ukiangalia kampuni yangu ya HOP nimeanzisha tangia niko darasa la 7, nikaa na malengo kabisa ya kuandika HOP. Na nikikumbuka kuna siku naweza nikakuletea shati ambayo niliandika kabisa kwenye shati HOP CEO kabisa kabisa, nikaandika kwamba mimi naombea nikiwa mkubwa nitakuwa na kampuni ya HOP. Kwa hiyo nilianza muda sana nikaa naongea na rafiki zangu kwamba mimi naweza nikafanya hiki na hiki, naweza nika hiki, wakawa wanacheka, wanaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wakiangalia maisha yangu ni tofauti na mtu ambaye nitakuja kuwa. Kwa hiyo yani ni kujikubali na kuomba kwamba yani hiki ninachokifanya mimi naweza kikanifikisha mbali. Tukiangalia mfano wa ndugu yetu nani, kaka yetu Bakhresa, na hivyo hivyo alianza kushona viatu nini mpaka alipofikia kaka yetu Diamond. Yani historia zote zinafanana. So unapopata kitu ambacho unacho, unatakiwa kwanza ukae nacho chini, ukitafakari. Pia ukishakitafakari, pambana nacho na kweli kitakufikisha mbali. I swear, naamini kwamba wewe unaniangalia sasa hivi unaweza ukawa kama mimi, ukawa zaidi ya mimi. Kwa ni kupambana tu na kukaza kile ambacho unacho mradi uweze kufika mbali zaidi katika mambo yako. Pia naweza nikaishauri serikali kama nilivyosema hapo awali, iangalie vijana wengi ambao wako mtaani, ambao wana teknolojia kama zangu au zaidi na zangu, ambao tunaweza tukakaa, tunaweza tukafanya zaidi yani kazi kubwa sana ili mradi kuweza kuisaidia serikali yetu. Tunaipenda Tanzania na bado ni Watanzania, so tunataka kufanya Tanzania iwe mbali zaidi katika masuala ya teknolojia ili mradi tuweze kufika mbali. Mungu ibariki Tanzania.
Neno la mwisho kwa taasisi ya serikali ya Mama Samia Suluhu pale.
Kitu cha kwanza kabisa tunaweza tukasema ambacho tunaweza tukakiongezea, mama aangalie sana ubunifu, na katika masuala makubwa sana ya kiuchumi tunalenga sana katika masuala ya ubunifu. Kwa mama anapokuza ubunifu atafanya watu kama sisi kuongezeka, na tutaleta ushindani mkubwa sana wa kiteknolojia na kufanya viwanda vingi sana viongezeke. Kampuni sio za China, sio za Wahindi, hata sisi tunaweza tukaanzisha kampuni kubwa zaidi tukawa kama wakina Amazon, wakina Tesla baadaye. So ni kukaza tu na serikali kuweza kutusupport watu kama sisi mradi tuweze kufika mbali zaidi.
Tumalizie na Alexa hapa.
Yes.
Tumwambie labda tuashie taa rangi kama mbili tatu hivi, alafu tumwambie Alexa alale.
Okay. Okay. Alexa, turn on living room.
Okay.
Yes, kama unavyoona. Alexa, turn off living room.
Okay.
Alexa, turn on living room.
Okay.
Alexa, change the color to blue.
Okay.
Alexa, change the color to red.
Okay.
Alexa, play music on Spotify.
Anaweza kuplay music?
Yes.
Here's Spotify.
Unaweza ukasikia. Pia unaweza kuongea naye lugha na nyingine na nyingine. Yeah, anaweza akakusikiliza.
Okay. Lugha anaweza kuongea zingine.
Yes, kwa mfano naweza nikajaribu Kijapani.
すみません。接続の認識がう まくいきません。
Hiyo hapo. Kijapani hiyo.
しばらくしてからもう一度試してみてください。
Wewe akiongea hivi Kijapani unakielewa?
Yes, naelewa baadhi ya maneno kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ni Mjapani alikuwa ananifundisha baadhi ya maneno.
Ya Kijapani?
Yes, yes. Kwa mfano Alexa.
すみません。接続の認識がうまくいきません。しばらくしてからもう一度試してみてください。
Yeah. Ni mtandao kidogo hapa inaniambia kwamba sasa hivi nina tatizo la mtandao.
Okay.
Kwa mtandao siwezi kuconnect na mtandao, kwa subiria mpaka mtandao utakaporudi niweze kuconnect. Na kama unavyoona kweli kabisa hapa mtandao unaniambia iko E.
Iko down.
Yeah, iko light. Yes.
Haya, mimi nakushukuru sana. Asante sana Horace.
Asante. Yeah.
Asante mwanafamilia wa Chomoza. Ninaamini comment yako itakuwa ya muhimu sana hapo chini kuweza kumsupport kijana huyu kwa maana ya kuweza kumtia moyo, kumwambia neno lolote ile ambalo unadhani litaweza kumpa nguvu, kwa sababu ataisoma comment yako. Asante kwa kuungana nasi toka pale ambako tumeanza. Mimi naitwa Ankali Jimmy. Tukutane next time.